Nimesikia kauli ya mzee wetu Mzee Juma Duni Haji kuhusu swala linaloendelea mahakamani hapa ambalo linahusu kesi ya mwenyekiti wetu Freeman Mbowe. Amesema kwamba mwenyekiti anaendelea kushikiliwa kwa madai yake kwamba kuna watu wanafurahia mwenyekiti kushikiliwa, na yeye amesema kwamba hao watu wako Ulaya wanakula kuku wanafurahia Freeman kushikiliwa. Hii ni kauli ya ambayo hatukutegemea itolewe na mzee ambaye tunamheshimu. Huyu mzee tunatambua mchango wake katika kupigania demokrasia ya nchi yetu. Namba moja, hii kesi ni kesi ya kisiasa, ni kesi ambayo iko hapa na mzee Juma Duni hajaja hapa mahakamani, kwa hiyo hajapata hata fursa ya kusikiliza mashahidi. Ni kesi ambayo huwezi kumweleza mtu yoyote, hata mtoto mdogo, kwamba kuna mtu alikuwa anapanga njama za ugaidi tangu mwaka 2020, mkamwacha akafanya campaign 2020 mpaka mwezi wa 10, mkatangaza matokeo, alikuwa ndani ya nchi, akatoka nje ya nchi, akarudi Tanzania, akakaa zaidi ya miezi miwili akiwa Tanzania, ndio mnakuja kumkamata mtu ambaye alikuwa anapanga ugaidi. Sheria wala taratibu haziko hivyo. Hawakuwahi kutaarifu nchi yoyote aliyoenda kwamba kuna mtu amekuja huko anayepanga ugaidi. Kwa hiyo hilo namba moja, kwamba hii ni kesi ya kutengeneza. Jambo la pili, Juma Duni mzee wetu tunayemheshimu anasema kwamba hao watu walioko nje ndio wanasababisha mwenyekiti ashikiliwe. Hivi Juma Duni anataka kuwaambia Watanzania kwamba hao watu walioko nje ndio wenye polisi wanaomshikilia mwenyekiti, ndio wenye magereza, ndio wenye mahakama. Wanaomshikilia mwenyekiti na ambao wana mamlaka ya kumwachia wakati wowote ni jamhuri, ambao ndio wanaoendesha hii kesi, ndio wanaolipana posho, ndio wanaoleta mwenyekiti asubuhi na kurudi, ndio wanaomshikilia kwenye magereza na ndio wenye mamlaka wakati wowote kwa mujibu wa sheria kumtumia DPP kufuta hii kesi, sio hawa wanaodai Juma Duni. Namba tatu, kuna mifano mingi. Kwa mfano kesi ya katibu mkuu wa vijana aliyekuwa katibu mkuu wa vijana wetu Nusrat Hanje. Juma Duni kama hajui tunamkumbusha, Nusrat aliachiwa na jamhuri usiku na akaenda kujazishwa fomu za kuwa mbunge. Kwa hiyo inathibitisha kwamba watu wenye mamlaka ya kumwachia mtu na kesi za aina hii za kisiasa wakati wowote ni jamhuri ambao wanamshikilia. Jambo la mwisho, tuko very clear kwamba mwenyekiti yuko clear na chama chetu kiko clear kwamba mwenyekiti hawezi kuomba msamaha wa aina yoyote kwa kesi hii ya kutengeneza ambayo tunajua ni ya kisiasa. Haipo. Kama ndicho anachodai Juma Duni, yeye afanye hiyo kazi, lakini sisi hatutafanya. Na haya mambo ndiyo yanayosababisha watu wanasema wakina Juma Duni ambao wamekuwa na historia nzuri sasa hivi wanatumika na CCM kuharibu ujenzi wa demokrasia. Na mimi ningemwomba tu mzee Juma Duni kwa kulinda heshima yake asikubali kuendelea kutumika. Aachane, kama anataka kumsemea mwenyekiti amsemee kwa nia njema, asianze kuweka mambo ya upotoshaji ambayo sisi hatutakubali. Hiki ni chama chetu, tutakilinda na kukihami kwa wivu mkubwa. Hatutakubali mtu yoyote apake chama chetu matope. Asante.